Ni aje, ni vipi? Haya ni mawingu ya Clouds. Mimi naitwa Millard Ayo, the one and only. Jioni kaa hizi ni jioni za Amplifier na tunasikika kutokea 88.5 Dar es Salaam kukufikia popote ulipo, na hatuna wivu, haturingi. Ni aje, ni vipi? Tabora 88.0, 87.5, pia Shy Town pamoja na Kahama. In the building ninaye the one and only mkali wa hizi kazi na anazo zote kutoka kiwandani, Vido Vidox in the house.
Yeah.
Boop, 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 boop.
Boop, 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 boop.
Eh bana, ni time ya page number 1, mzee baba.
Ehe.
Right now ni time ya Vido Vidox. Mzee.
Page namba 1.
Page 1.
Uko unatoa hizo kodi, sisi hatufichi white bana. Yaani uzuri Amplify fichi white.
Of course.
Unaachiwa yani, wewe unataka kuwa milionea, ujanja ni huu hapa, cheza na namba hizi, issue ni mchongo pesa.
Yes sir.
Bana, siku ya leo ninazungumza kwa niaba ya Paula ambaye ameamua kuachana ukweli wale ambao wanamsema vibaya kuhusu yeye na Marioo.
Yes sir. Kwamba haipendi couple.
Hawajaielewa. Kibaya zaidi si kapo tu, wanamjadili yeye kama binti mdogo ambaye ana trend na mambo makubwa makubwa ya kimjini.
Aha. Kwani Paula ana miaka mingapi sasa hivi?
21, 22 kama sikosei.
Okay.
Paula alikuwa anamdate Rayvanny. Baada ya kuvunjika pia alisemwa pale, alisemwa semwa sana, wakahisi labda atatulia. Baada ya kumwona Rayvanny amerudi kwa mzazi mwenzake.
Yeah.
Sasa ya Faima huyo, si ndio? Sasa kati Rayvanny amerudi kule, wakaanza kuangalia, wakawa wanamsema, umeona umeachwa, huna lolote, una mwenzako karudi kwenye jimbo lake, sijui nini, maneno yakawa mengi. Na yeye bahati nzuri akakutana na Marioo, akapendana, hao wakaenda tena mjini.
Yeah.
Kwenda mjini pia bado watu wakajadili, unaharibika kimaadili, wewe bado mtoto mdogo, wewe hivi. Comment ambazo hata yeye zimemkwaza. Mamake alisha kuzitolea ufafanuzi ya kwamba ni binti yake na nini, na hata wana kile kipindi chao ambacho pia wanaelezea maisha yao mule. Na kwenye kile kipindi episode ya kwanza alianza kumuomba mtoto msamaha
First of all, I want to say sorry. Sorry, yani kwa kila kitu kilichotokea, nahisi kama nimekuumiza, nimefail like a mom to you. 'Cause wewe ni mtu ambaye unaniangalia mimi kwa kila kitu. Tuna bond kubwa sana mimi na wewe. Then I was supposed to stay na wewe kwenye kila kitu, lakini mimi nika fail like kama mama, nikafanya maamuzi ambayo sahihi na wewe ulikuwa unanikataza kila siku. So I'm sorry.
kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Kitu ambacho wengi walimpongeza Kajala.
Okay.
Huenda haikutakiwa kumuomba au ilitakiwa, lakini ulimkosea mtoto kwa kumchagua mwanaume ambaye alimtongoza mtoto.
Na alimchagua?
Mwanaume ambaye alimtongoza mtoto.
Yani
Kama utakumbuka zilivuja zile chati kwamba mimi Harmonize kafanya 1 2 3 kuhusu mimi na hivyo.
okay.
Kipindi ambacho Harmonize akiwa bado anamdate mama yake.
Yeah.
Ikaleta mtafaruku mpaka kugombana na kuona nini kuachana. Harmonize akapigana akaomba msamaha na Range akanunua akamrudisha dada. Kile kitendo kikaa kina tafsiri nyingine kwa binadamu wengine ya kwamba umemsaliti mtoto wako.
Yeah.
Sababu ya ugomvi ni kwamba mtoto alishtaki katongozwa na mtu ambaye unatoka naye wewe, ila wewe ukamsamehe ukarudi.
Okay.
Kuna mtu mmoja alinifundisha neno akasema, wakati unaenda kumsemea mabaya mwenza wako kwa ndugu jamaa na marafiki, usisahau ya kwamba wewe ukimsamehe wale hawamsamehi, kwa wale wanabaki nayo.
Okay, sawa.
Hapo napata. Sasa nikurudishe kwenye mchezo wa leo.
Hapo fresh.
Ameandika mtandaoni akasema, ifike mahali muheshimu maisha ya mtu binafsi, nina haki ya kuwa na mtu nimpendaye kama watoto zenu au ndugu zenu, na nyinyi wenyewe mnaoyafanya. Tofauti yetu nyinyi na mimi, nyinyi mnafanya gizani, mimi nimewaonesha.
Okay.
Akaja na nyingine akasema, wengi ni mama zangu mnaoongea kwa hasira vitu ambavyo sio vya ukweli. Natumia lugha nyepesi sana, achaneni na maisha yangu. Nilimpenda wa kwanza, nikawatambulisha, tukaachana. Mlikuwa mnatakaje? Nisideti tena au ni deti kisirisiri? Pambaneni na maisha ya watoto wenu, achaneni na maisha yangu.
Okay.
Anatufokea. Niendelee na mnukuu.
Mhm.
Only God can judge me. Nyie waungu watu wa kwenye mitandao, huu muda mngeutumia kuabudu makanisani au misikitini. Mngekuwa mmeokoa roho za watu wengi kuliko hichi mnachokifanya. Nimechoka. Hakuishia hapo.
Uh-huh.
Akaendelea akasema, mlikuwa mnataka mnione sina furaha, kila siku nalia kwa sababu nimeachana na mtu. Sorry to disappoint you. Mungu hawezi kuwasikiliza nyinyi kila siku kwa kuniombea mabaya. Mnafurahia na amani, mna furaha, nina furaha na nina amani, na ninamshukuru Mungu kwa kunikutanisha na huyu niliye naye sasa. Mniache niishi kwa amani, mnitoe kwenye midomo yenu, hata nikiharibikiwa nyie haiwahusu nini, nyie inawahusu nini? Kwa sababu hakuna hata mmoja anayenisaidia mpaka hapa nilipo. So achaneni na mimi, focus na maisha yenu, maisha yangu yatawasumbua na hakuna cha maana mtakachokipata kwa kuniongelea mimi vibaya.
Okay.
Paula Kajala Masanja kaandika juzi wakati inafanyika event ya Marioo. Unajua maneno yameanzia pia kama yamepata pamba moto juzi tu hapa. Marioo anafanya event, aliingia na Paula. Walivyoshikana vile, walipendeza sana. Mimi binafsi nilipenda.
Yeah.
Yaani inanikumbusha ile Wema Diamond. Unajua zile, inanikumbusha couples fulani kwenye red carpet ambazo hatuzioni tena tu.
Yeah.
Akina Marioo ndo muda wao huu.
Mhm.
Yaani wako kwenye peak, lakini ndo wale walikuja wamependeza sana walivyoshuka wakapita kwenye red carpet, waandishi na sisi ile kupambana nao, sio ndo kuwapapatikia. Mimi nikawauliza kitu kidogo kuhusiana na wao. Lakini kabla ya wao pia nilimuuliza Gigi, kwa sababu Gigi pia alikuwa ni mmoja wa waalikwa kwenye ile event. Ana comment yote kuhusiana na Paula na pamoja na huyu Marioo, kwa sababu amekuwa mijadala na watu wanawakosoa, yeye amewatangulia kidogo kwenye game, kuwa kwenye trending.
Mimi kitu ambacho siwezi kuingiliaga ni mapenzi, kwa sababu mimi mwenyewe ushawahi kuona maboyfriend zangu, wewe ushawahi kuelewa? Yaani nipo tu nikipendaga, nipenda hata Tyler mimi, yeah, so I can judge love, that's it. Yeah, chocho hata yani wewe. Alafu kumbuka umali sasa hivi vipo vingamngam. Kwa yeah, Paula ndo let's say she's a young generation anayekuja let's say vizuri. So yeah, there's good couple. Ila tutabidi tuulizane watadumu.
Ndo katubakizie hilo swali, watadumu?
Okay.
Ila kwake comment na ajaji mapenzi, kwa sababu hata mwenyewe vya kwake havieleweki. Na yeye binafsi anaona ni kapo nzuri kwa sababu kwanza Marioo ana hela. Kwa mtoto kama Paula ambaye ndo hivyo naye maisha sio mabaya, mtoto wa star anaweza kaenda naye sawa.
Mm.
Sasa Marioo yeye na Paula walikuwa wanaingia, nikawadaka ile, nikaanza kutamani kwanza, ndo nimeona kwa mara ya kwanza wameshikana mikono kwenye event kubwa kama ya Marioo vile, wakaja. Mara ya kwanza leo unaingia kwenye red carpet na mpenzi wako kwenye event yako. Unaweza kuelezeaje usiku wa leo?
Najisikia vizuri sana na nawashukuru tu kwa wote ambao wameweza kufika. Yeah, nawapenda sana.
Paula, una neno gani kwenye usiku wa Marioo wa leo?
Nampenda and I'm proud of him.
Okay.
Yeah.
Mama pia yupo kwa support. Una lolote?
Tunampenda, aendelee kutusupport.
Kitu gani unakitamani kuona anafanikiwa Marioo mwaka huu?
Vitu vingi azidi kukua, msanii mkubwa ya.
Okay, sawa. Marioo. Neno yake nini tena? Paula kamaliza. Anampenda. Anatamani kumuona akiwa msanii mkubwa.
Yeah.
Wewe ni Paula na Marioo, mwasikia. Wao wako hivyo, sisi wa kwenye mitandao tuko hivi. Maneno mazuri ambayo wamewahi kutamkiana mtandaoni.
Yeah.
Paula alimposti Marioo.
Mhm.
Aliposti video yao. Unajua kwenye hii video ambayo ameshirikishwa Aba, ya Marioo na Aba, ambayo ilikuwa kwenye album pia, iliachiwa usiku.
Yeah.
Bonge moja la video, bonge moja la kichupa.
Uh-huh.
Ukipata nafasi iangalie. Humu ndani Paula yumo. Ndio mpenzi anayeimbiwa kwa lugha rahisi. So alivyoipost ile, akaja Marioo akamwambia maneno matamu sana.
Uh-huh.
Alimwambia hivi, asante sana wa ubavu. Akammention Paula. Hapa akasema wewe ni muhimu sana kwenye maisha yangu na kupenda. Ila umuhimu ambao Marioo anauelezea hapa ndo kanichanganya.
Uh-huh.
Yaani Paula anakuwaje umuhimu hivyo?
Eh.
Kwa kuliko hela.
Uh-huh.
Kwa ndo hivyo, ndo kitu ambacho kiko mtandaoni sasa hivi. Ukiingia kwenye upande wa burudani, miongoni mwa couples ambazo ni miongoni mwa couple ambayo inajadiliwa sana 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 na inakosolewa kwa ukubwa kulingana na umri wa Paula, maisha ambayo anayapitia na vitu vingine ambavyo viko kwa hivi sasa.
Okay.
Yes, ukipata nafasi utasikiliza hilo chuma la kwake Marioo linaitwa Lonely, umwangalie namna ambavyo Paula ametamba humo ndani, kamvuruga kijana wa watu Omari, na zile milioni 70 zake alizoziweka hapa sijui zitaendelea kuongezeka ama zitapungua.
Noma.
Tunaangalia ata invest shilingi ngapi pia kwa Paula, maana wengine wanadai Paula kama kaenda kuchuma hivi.
Okay.
Marioo akikata ringi atatembea. Sisi tupo.
Lakini Paula alikuwa anasoma chuo nje ya nchi.
Yes, na hawajawahi kueleza sababu za yeye kuacha kuendelea kusoma.
Kwani ameacha?
Kuendelea tena, sasa ingetakiwa wewe graduate ndo kuacha huko. Ukianza kwenda kuandikishwa tunaambiwa huyu kapelekwa shule. Ukisoma tutaona update za kwamba yuko shuleni anasoma. Ukimaliza una graduate lazima tutatuonyesha umegraduate. Sasa yeye ni muhitimu ama?
Alikuwa kusoma Uturuki, eh?
Yes.
Alisomea nini? Alikuwa kusomea nini?
Hawajaweka wazi.
Okay. Yeah, nadhani mkikutana nao pia inabidi
Ni miongoni mwa swali nalisubiri sana kuliuliza.
Bana Video Vidox, nakushukuru sana mzee.
Haina noma, nimeona amemposti mama yake anaumwa, lakini pia Marioo anaumwa kwa sababu nilimvutia waya Marioo haikushikwa simu. Tuwaombee pia na wao wapone, warudi wakae sawa, kwa sababu hata Marioo ameanza kuumwa toka siku ya show yake. Ila mamake niliona aliposti anaumwa, na yeye Paula amewatakia pole kwa sababu alianza kumposti mama yake akasema get well soon mama Pau, alafu akamposti Marioo akasema get well soon my drug.
Get
Dawa.
Ah, my drug we. No man, bana.
Noma na nusu
Ah, bana tuna cha kujifunza lakini.
kabisa kwenye kupenda huko. Ila yote wananikumbusha lazima uwe na pesa, hizo zitoke mchongo pesa au wapi, ila ukiwa na kibunda mambo yanakuwa marahisi sana. Utapewa majina mapya, majina mazuri mazuri.
Lakini wengine wako wanapenda kweli bana.
Bila hela inawezekana, lakini itakuwa na wakati mgumu sana.
Of course.
Kama umefuatilia, Idris aliposti kitu leo, uliona?
Kuhusu hela
Kuhusu watu ngoja nikusomee hii na itakuongezea safari.
au kuhusu vifo.
Aliandika hivi. Aswe Idris, huyu hapa ni Mwakinyo. Alisema upendo pekee hautoshi. Kuna vitu vingi vya kuangalia kabla hujaamua kuoa au kuolewa na mtu. Tabia, familia yake, elimu, afya yake na kadhalika. Usioe au kuolewa na mtu kwa sababu tu unampenda. Kuna wakati utafika mambo ya ziada yatakuwa na umuhimu kuliko upendo.
Okay.
Yes.
Okay.
Basi sawa.
Tuishi nao.
Kabisa.
Hii ni hesabu ya Amplifier Countdown kutokea jijini Dar es Salaam. Ni aje ni vipi? Mimi naitwa Millard Ayo na huyo ni Video Vidox kwenye page number 1. Tumeishi naye vizuri, jiandaa kwa ajili ya page number 2.